Hiyo ndio kitu kingine mnajifanya wakili saa hizi. Ile siku tukiwa na BOSSKHAN tukikanyaga Samir, wewe sikia ukanyaga Samir. It's me, it's Mwiti, it's BOSSKHAN, it's Kioi.
Githaiga, si lazima nikanyage mtu ndio ni make point.
It is us who stood with this girl. So let us talk, please. Chris, sikusikia ukiambia Samir wewe unafanya vibaya kuanika kinembe ya Hannah. Sikusikia ile siku Hannah alilia hapa. Sikusikia ukisema Samir unafanya vibaya kuanika Hannah. You never did that. But now you think it is wrong because Hannah ndio anaambiwa you are doing wrong. But that time when it mattered most, when we had to stand with this girl, even she had to parade her mother, akatukana mpaka na akina Cindy huku kwote, akiambiwa mama mjinga. Hamukusimama na Hannah, hata hamkuongea, mulinyamaza.
Okay. Okay, sawa Githaiga, let me talk.
She is your sister, but mulinyamaza.
Wacha niongee basi.
Now let us tell her that whatever you continuously continue to do, it's embarrassing us.
Wacha niongee.
Period.
Githaiga, let me talk.
Tumwambie ukweli.
Githaiga, let me talk. Githaiga, let me talk. Let me talk. Eh? So it's a good point venye umesema mliongea hapa. Si kila mtu atakuja kuongea hapa. Some of us we are doing a lot behind the back.
Uliambia Cindy asitukane mama ya Hannah.
Hata wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
Uliambia Samira asitukane mama ya Hannah. But somehow you think now it is wrong for us to tell Hannah the truth.
Wacha nimalize. Do you know whether do you know whether I make do you know whether I make calls? Do you know whether I made calls?
You probably made calls, but you never stood. Now continue making calls.
Bro, bro, I did what I did, you do what you do, and we meet somewhere and we decide the way forward.
Yes.
You do your part and you have done your part. You have spoken your mind.
No, I have not done my part.
I've spoken my mind behind the tent.
I have not done my part. That day nilidefend yeye for more than 3 hours.
Hujamaliza?
I've only spoken for 30 minutes. You are here telling me nishuke. Wewe will make calls. Continue now make calls. Tell Samir that the stepmother afai kuaibisha mtoto hivyo because that is wrong. Now make calls. Now us let us talk because us we don't know how to make calls. We talk. You see Wakarura Wanyoto, and she's a woman I respect a lot, telling me this is not the best platform. But it is here Kinembe ilikuja. It is me. Nilikaa hapa nikatukana Samir mpaka na mzazi wake. Akanitukana na ukimwi, nikakanyaga Samir vizuri mpaka sister ya Samir akanipigia akaniambia Samir asaidiangi watu wa kwao. It's me who came here and spoke, so let me speak now that
It's okay.
Githaiga, niko na network saa hii. Githaiga, kila kitu mimi naweza kuambia.
It's okay. Ngoja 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 nani chicha. It's okay.
Sawa, sawa.
Now do your part then Githaiga.
Yes, good, good. Yeah, let me do that because this is my sister and it's not like I hate her. I don't hate her.
Haya, Githaiga, niko na network saa hii.
But niambie eh?
Kama ulipigana hizo vita zote na umeona imekuwa vile imekuwa. Githaiga, nani Anabenta ni mtu mzima. Yes, you are my brother. Just allow her afanye kila kitu.
Yes.
Tunaweza diva hapa.
Good.
Mwache tu afanye vitu vile anataka.
Good. Nani amekataa afanye kenye anataka kufanya?
Kama amechoose hapo, kiatu yeye ndiye, wacha nimalize.
Hakuna.
Wacha nimalize. Kiatu yeye ndiye amekivalia.
Yes.
Ndiye anajua mahali kinamguza. Kiatu ya mtoto wake, na kama apati pesa fulani, na kama ameona hapo anaweza saidika. Githaiga, let her be tafadhali ndugu yangu.
Thank you. I'm not stopping. Have I been to Samir's bank? Nimekataa kumtumia do. Nimekataa tumie do.
No, ni venye unamkanyaga.
Yes, that's our work. True. Venye nilikanyaga Samir. True. True. Ama nikikanyaga Samir it's fair, but nikikanyaga Hannah ni makosa.
Kwa nani makosa? Sababu
Nikitetea Hannah iko sawa, but nikimkanyaga ni makosa. Mimi sijakataza mtu kutumia mtu pesa, watumiane tu pesa, mimi sijakataa. Can you let us have the udaku then? We are just having udaku. We have to. We have to have the udaku. We have to talk these things. So mimi sijawakataza wapendane hata wakitaka kuoa, hata nimemwambia ende threesome akitaka tena. Mimi hapo sijakataa, but we have to talk this thing. Huku ni kwa chai. I don't know why people are coming to stop us from having tea.
Githaiga, uko sawa. Githaiga, Githaiga, uko sawa. Endelea kufundisha huyu msichana apate akili. You are doing the right thing. You are the real person.
Anaibisha watu.
You are the real friend.
Yes, na hawa ni wakora.
You are the real brother.
Wanasema ati ni marafiki zake na hawezi mwambia ukweli. Wanataka tu ajaibisha, aibishe mama yake. What is this?
Hao wako na njaa, wanataka kukula, wako na tumbo ya kukula, ni wezi, wanafunika makoza.
Ni wakora tu.
You are doing the
Na nani
Imagine.
right thing.
mwizi? Wewe usinitusi
Endelea tena, mtu asikuzime. We are
Huyu mtu
usinitusi kwa platform ya
waiting hapa chini.
aliambia mama ya Hannah, aliambia Hannah, wewe ni mtoto ya malaya.
Githaiga.
Mama ya Hannah akaitwa malaya hapa, tukakanyaga Samir. Akaambia Hannah ukufe ukizaa. BOSSKHAN akakanyaga Samir. Akaambia Hannah vitu mbaya, akaleta kinembe yake, akasema Hannah ananyonganga na wazee wa Amerika wengine.
Akamwaibisha hiyo siku tukitetea Hannah, tukikanyaga Samir. Kwa nini mkuja kutuambia tuache udaku? Saizi mnakuja kutuambia tuambie Hannah we ni mjinga. Lazima tumwambie we ni mjinga because actually now we have a newborn. Saizi kuna mtoto anahusika.
Mpaka amempea jina yenye inaitwa Mbilikimo Mkora. Mama ya mtoto wake anaitwa Mbilikimo Mkora.
Mkora Sarah Cohen, Cohen, Cohen. Yaani kazi yake ni utanitumia Pampers, pesa, pesa, pesa. Yaani yake ni pesa, ni kama alizaa kitega uchumi. Ai, hamtaki niseme,
Star. Akiwa star, star huwezi enda ukafuatana na mwanaume mwenye anatusi mzazi wako kupatia pesa. Star anakaanga kama star, hiyo si ustar.
Aulize masta wengine venye wanakaanga kitega uchumi ati
Kwa sababu Samir yeye kwake kila mtu ni mtoto wa malaya. Juzi alitukana the same thing. Sasa huyu Anna Benta, we understand kwamba baba ya huyu mtoto ako Amerika. Mimi Githaiga nataka nielewe huyu mtoto si wa Rumuruti, huyu ni mtoto wa Amerika. Ingekuwa amezaliwa na mtu kama wao kina wao watu wa Kenya, hangesema my dad, mimi sikukuwa na baba, lakini kwa sababu huyu mtu ako Amerika, ndio sababu anasema me growing as, unaelewa, me growing as a, sijui bila baba. Ingekuwa Githaiga ni wewe ama ingekuwa ni tuseme nani hapo Kenya ambaye yuko kina Chris tumie kama Chicha kama example, unaelewa, akungeandikwa paragraph kubwa vile liko just because kuna passport nyekundu.
Nitumie kama example, najua mimi ndio nataka kutumia.
Tusemeni ukweli, ndio tutakubali mama zetu wadhalilishwe, waitwe malaya, waitwe maneno hakuna, just because I gave birth to you. My friend, I will cancel you.
with you mpaka mama yangu waitangwe malaya,
Yes, yes, but aitagwa malaya, it's okay.
marafiki zake zote wakaitwa malaya.
Na the same same Anna, Anna, I love you so much. Lakini the same same Anna, I remember you telling us kwamba huyu mtoto si wa Samiri, mtoto ni wa Mgiriama, si Mtaita.
Ah.
Huyu Mtaita kwa sababu ako Kenya amekuwa hakuna kitu. Juzi nilisema pale, mtoto mama ndo anajuaga baba. Unaelewa? Na unaona, unajua kitu kimoja, mtoto anaweza, kwa sababu tunajua Samir, huyo mtoto anaweza fanana na Samir kwa sababu sisi tunajua Samir. But ukuja ukute mtoto hata ni wa Nyalgunga ama ukute ni wa James Orengo. Anna is not stupid. Anna anatega uchumi which is allowed. Agĩkũyũ mũrĩ kuo thai thai thayu thayu thaitha thayu yakorwo nĩ mbia rĩa biũ no yakorwo aye yakorwo nĩ mbia hau.
Hau nĩ hau nĩ ma hau nĩ ma hau nĩ ma hau shughuli. Nori, unajua Raf, mimi niko na shida hii. Naambia yeye usiitikie mtu alikwambia ukufe ukizaa.
Thank you.
Mtu aliitikia ufanye na mimi akaniambia Githaiga mtu ni wa baba, nikamwambia ni sawa, na baba ya mtu ni baba ya mtu na ni sawa and I cannot do anything about it. Si mko parent nje, you protect your baby asipate trollings za TikTok. Hapana, they have to ask. It's about them. It concerns them. Babe, you're exposing your baby for money.
Githaiga, I've co-parented with my exes. Unanipata? But I don't come here ukuji hapa kwa social media kuja ku verify kwamba yes tume co-parent. This is kiki ambayo ambao wazitakikani. Wangekuwa ni watu wazima hata hizi stories zingetoka.
Hey, protect mtoto.
Unaelewa?
Hey.
Hii ni kwa sababu kuwa pale.
Anapostiwa na stepmother.
Alafu oh yes.
Stepmother mwenyewe aliambia Hannah juzi, you have nothing compared to my father. The stepmother last week. Anaipandisha Geoffrey tena.
Wewe nikipandisha sita yako si uongee.
Sijui mnapigana huku chini, mimi si mimi.
Mi nimepandishwa na moderator mwenye ananipenda, it's normal.
Sitaki hata Sasa tunapigana, but I tell her the truth. Nani Hannah? This is your baby babe. Hata mimi ni mzazi. Naweza kuwa shoga na mimi ni mzazi. Mzazi kukuliko by the way. Mzazi kuliko huyo Samir. Na sina shida na Samir kwa baba ya mtoto. Mimi sina shida na hiyo. I love it and I appreciate it. Na ni sawa. And Samir is my friend. Actually anashtuka kwa nini nimemkanyaga. I know anashtuka kwa nini nilimkanyaga. I actually supported his marriage.
But hiyo marriage yake senye alioa alikuja akasema kama kuna mbilikimo anadhani nitaimuoa, asahau forget. Wewe uko hapa unajijustify, ako na mtu na mimi niko na mtu, we respect each other. Dinywa, you are being stupid. You are very being stupid. Hauko na ile standard yako. Mtoto yako stepmother anakutukana na kuambia we ni mjinga, una kitu, anakwambia we ni mwenda wazimu. Stepmother ameolewa juzi, anakuja na kutukana na hiyo lipstick yake mbaya, alafu anakuja na kupostia mtoto wako and you are there commenting, "Baby K looking good." You are stupid, mjinga wa mwisho. We ni mjinga wa mwisho. Kwa hiyo for that, because what you should do is mtoto wako si wako na Gilo, ni wako na Samir. Lea mtoto wako na Samir. Samir, this is an innocent baby, mumprotect. Unataka tena ingia kwa hii drama? Una venye Merilinda na protecting you. Why can't you protect yours? You are a mother. A mother's instinct is to protect the baby, come what may. Lakini wewe unataka kuprotect the pocket. Here your defense lines. Utanibaia Pampers, utanibaia na si kubaiwa Pampers, unataka kulipiwa rent Kilimani, Kileleshwa. Mama wa TikTok hawaishi maisha, wewe ndio unaishi maisha, na ni maisha ya kuwekwa na mwanaume mjinga ambaye anakuanikia mpaka mtoto, and then that's what you want to come and prove. I know you. Me, I know you. Hakuna ati mtoto umekataa, umekosa Pampers ya mtoto. Hannah, we know you. Unakaanga hapo ukiomba na mimi. We beg here for a whole night.
Ninaweza Githaiga, naweza ongea kidogo because
Hakuna Pampers ya mtoto na protect. You are protecting your house, your rent, your what, just to prove to people.
Githaiga, wacha niongee. Ah, Githaiga, wacha niwaambie because mimi vitu mingi hamjui, zingine ni kidogo chene naweza waongezea.
Stupid.
Anapenda ni manipulation, sijui hizo vitu, sijui mtu wa kukoni watu. Huyo mwanamke ni mwizi, nishamgundua huyo
Ah, ni mkora. Nimekubali.
because mimi akina Pretty Woman, akina sijui Snow White walikuwa wananiambia, "Geoffrey, tuma pesa kwa hii namba." Nikienda kutuma inatoka jina Anpenta. Huyo msichana hatukumtuma, tumusapoti kudinywa, tumusapoti kushika mimba, tumulelea mtoto tena. Motherfucking kama kamjanja kama kasetani ibilisi tukusapoti mpaka uinue miguu juu ukiserekea serikali ya Dubai. Samiri, wewe ende umutinye tena umutie mimba ingine, si hataki.
Hata na support Samir sasa.
Ai,
Aendelee kuwaibisha tu, amwaibishe tu. Sawa tu.
amwaibishe mpaka amwaibishe na kuma yake, tumsapoti au kambilikimo ni kamwizi usiku au kambilikimo ni kamwizi.
Amwaibishe tu. Eh, amwaibishe tu hata anike kuma ikitaka sasa. Naye oni.
Alafu na wacha nikwambie kusema ukweli, I'm so sorry to say that. Frank, umeshikana na akambilikimo, I will bully you until miguu yako irudi fupi. I say sorry, but ukishikana na huyo nitakubully mpaka miguu ikuwe fupi. Mark my word.
Ati Frank hana maneno.
Ah, nimesema tusi cha mtusi, but nimemwambia already akuwe hiyo on the process.
Lakini vizuri tuambie ukweli Geoffrey, kuambie ukweli. Hii ni kuaibishwa ama si kuaibishwa? Geoffrey, mtu anaweza hata kuwa mama, mama yako anaweza itwa malaya, alafu unakuja kutuambia I choose my peace.
Alafu kabisa narudia huyo chali seriously, hata kama mtoto si yake.
Ati niko na wangu. Wacha akanyagwe kuongea ukweli. Mimi kuongea ukweli hiyo nayo ni aibu. Hiyo si hata kuna mama wengi sana hata wanauza njugu na wanalea watoto wao, bora dignity. Bora dignity.
Yeah.
Wanalea watoto na dignity. Hii mambo ya mama yako anatukanwa mpaka malaya, we mwenyewe unaambiwa ati ukufe ukizaa, alafu unakuja hapa kutuambia you know is the father to my kid. Enda uka mea umbwa wewe. Anapatia bibi picha ya post kwanza, wako kasichana kabaya kabaya kabaya, kanakaa chura, kanakaa ostrich, kanakuja kanasema ati mimi ndio nitapost mtoto.
Githaiga, wacha nikwambie, tuambie Samiri, I'm so sorry. Samiri, kama uko hapa, tuma guest, tumekuomba
Ni pole Samir, pole. Lea mtoto yako na vile na wife.
Samiri, kama tulikuambia kwamba
Kwanza sisi uko na bibi, lea, chukua threesome, dinya wote, kuja watukane ukitaka.
omba kila mtu.
Pole. On behalf of me, pole.
Samiri balie Moderator, ukiona Samiri hapo chini
Mimi nataka kuuliza swali, Githaiga, nataka kuuliza swali moja. Now that huyu mtoto hajafikisha hata miezi 6, si ndio? Na yeah, ine sawa.
Hata tatu ine.
In events i happen kwamba anabenta because anabenta ni mudhaka, ni mtu ni mrembo, si ndio?
One mundu angiona mundu uria angiona akipata bwana ama akipata mtu bwana anaibika by now, anaibika, I'm telling you, anaibika.
Akipata mtu ataheshimu. Yes, akiheshimu yeah, akipata mtu wa maana ndio na apate mtu wa maana because
Akiona hizi drama anaibika. Huyu ndio nao wako na baby, wako na drama na baby daddy TikTok
yes, nauliza tu apate mtu wa maana kwa ground, maanake I'm telling you the truth, na watu wanasema nachukia Samir, unaelewa?
na miezi 3. Ah, una ni mjinga, Ni mjinga tu.
Apate mtu wa maana, itakuwa bado tu atakuwa akituambia, "Oh, baby daddy, baby daddy," na sisi tunajua watu wacha niwaambie kitu.
Na baby daddy anamtukana kama ghasia, anamwaibisha, anamuona kama mafi.
Githaiga, acha nikwambie kitu. Githaiga, yes, Githaiga, acha nikwambie kitu.
Shida hata anamuona kama mafi.
Githaiga, if I were Anabenta today, I would have denied that kid from the word go. Niseme si wa Samir. We would have
Ama hata akiwa Samir wapangane, si ni baba ya mtoto, wapangane privately, wasikuje kuambiana online.
wapangane huku chini.
Nilimwambia mkileta mtoto online na hii drama itakuwa drama. Ona drama imetokea.
Na mimi kuuliza aje, kwani kwa ground hiyo Anabenta anakaa aje?
Pia tulikutia mimba online, lazima mtoto akuwe online, lazima tubuli huyu mpaka mtoto hai hamwezi shika mimba online.
Saona.
Wallahi mama yangu ambia mtanichukia mpende.
Sasa nimwambia yeye ndio si mwerevu. Itabidi.
Tulipatia mimba online, tukawalelea online, lazima tuwabuli online, lazima mukubali, lazima mkufie TikTok. Mark my word. Nilizaliwa TikTok. Heri nyinyi mnichukie, mpende msipopenda. Tuwabuli online, mshika online, mkufie online. Mark my words. Thank you.
Lakini Githaiga hapa Geoffrey kuna pointi nzuri sana anasema hawa watoto wanazaliwa hapa TikTok. Simuache tu tuwabuli venye mama zao na baba zao ni mabuli.
Sasa kama mama zao na baba zao na entertain tuani.
Eh, si sisi watoto hapa TikTok.
Alafu analeta watoto ndani. Sasa tutakosa kuongelelea hii story kwa nini? Na ndio maana mimi naambia kina Chris, Chris ananiambia, "Oh, Githaiga shuka tuongee background." Hapana. Kama hawa watoto walikuja online na walishikwa mimba online na sisi ndio tuliwa defend. Kwanza mimi ni defend Hannah na BOSSKHAN, mimi nahurumia BOSSKHAN juu BOSSKHAN alitukanwa. Akasimama na Hannah na mwili yake yote. BOSSKHAN mwenyewe ako na recording Hannah akisema ati BOSSKHAN anakuja kumwanika huko. Akamwaibisha, akampiga. Mtoto ndio huyu. Nikaambia Hannah, Hannah, mtoto sawa ni wa Samir. Pangeni parenting sawa, hiyo ni sawa, hii mambo ya uzazi ni sawa, parent huko. Usitikie mtoto wako aletwe akuwe drama huko, aletwe akuwe topic. Mtoto anapostiwa na Gilo. Gilo mwenye ametukana Hannah juzi. Enda kwa hiyo comment utashangaa. Watoto wanasema nimepigwa na butwa. Kila mtu ameshangaa. Mwiti hata si best ya Hannah saizi. Hawasikizani, they have not spoken for a very long time, I know that. Lakini hata Mwiti mwenyewe alishangaa. Ah, kumbe si tukidhani tunatetea Hannah. Yeye ndiye ako kwa comment section. Baby looking very good. Yeye anafurahia stepmother akipost. Mjinga wa mwisho. Akili shaidha kariene.
Hebu nikuuliza aje, anaje push na mtu Amerika?
Huyo
Asha push ule ako na meno, serikuwa Amerika.
wacha nikwambie nani, wacha nikwambie Githaiga,
What?
Ule alitoka meno, serikuwa Amerika ita kwake.
nyinyi kusema ukweli, Rafael Muri, ngojea kidogo, sio kwa ubaya.
Nani? Ngoja kidogo tuambiwe huyu walikuwa
Huyu mwanamke kabisa, nyinyi wacheni kujifunza, ambieni mtu ukweli.
ari unege Githaiga jira.
Kwena itako Kenyan Prince alikuwa Amerika. Unajua
Huyu
Oh, wewe wake atari na magego.
Hannah naye Hannah kenye Hannah ako nayo na niseme na nita support Geoffrey Hannah, na kuna kitu ajui that inaonekana by now, inaonekana Hannah ako na tamaa ya pesa.
Uro atari na magego wakinyira magego airport. Eh.
Pesa sana.
Tamaa ya doo.
Anaweka pesa mbele ya kila kitu, mbele ya mama yake, mbele ya mtoto wake.
Alafu
Hannah anaweka pesa mbele.
Hata hii mimba alishika
Na mimi nikuulize aje?
Pesa, pesa.
because ya pesa. Hii mimba
Tunaambia kama hajakuwa ready patie mtoto. Mama, ni pesa.
Mimba ilishika juu ya doo.
Hannah, because tell me why mtu anatukana mama yako unakuja kusema ati Githaiga kama huwezi nitumia za Pampers.
Tushaona
Hannah anaomba hapa kila siku, anapewa Lions kila siku.
tamaa. Hannah amekuja kushika mimba juu ya pesa, tushaona.
Si ati hawezi lea mtoto, anaweza. Mungu amemwezesha.
Nani Githaiga, unaweza nyamaza kidogo, acha niongee.
Anaweza. Lakini juu anataka nyumba ya Kileleshwa iendelee kulipwa 200,000.
Uone. Githaiga, dakika moja, wacha niongee tu, Mungu anisikie.
Very stupid. Hadi mtoto wake tu anikwe tu huku.
Anapenda Wewe nyamaza na hizo makofi zako.
Aanikwe tu, bora mimi nilipiwe nyumba, mtoto aanikwe, atukanwe, bora nilipiwe nyumba.
Yes,
We stupid.
wacha niwaambie,
Ah,
Is that gonna happen because Jilo atazaa, si ndio?
anapenda Githaiga. Ona Githaiga, wacha niwaambie, ona nani, wacha niongee. Githaiga, unaona anapenda, alitumika huyu mtoto kama mboka, na sisi ni nani? Huyu mtoto akuwe suruali yake. TikTok hatuwezi kutetea mtu kama huyu. Akipapatia alijiepusha Papatia ungemwaga spamu sindani, sijui tungeanzia wapi. Papa T ulijiepusha mambo mengi. I see now.
Baba T hayuko majuu, hawezi kubaliwa mwage ndani.
Alijiepusha na mambo mengi. Huu ni mboka kalikuanga.
We alijiepusha. Oh, jui ni alitoroka
Aliepusha ya.
Huyu msichana anaenda kutafuta mimba by force.
we. Alitoroka. We.
Hey, jamani akasichana ni kadrama. Sai hata kakiwa na 5000 kanaanza siwezi pandisha watu because mboka motherfucking kafupi kama mbilikimo.
Imagine.
Hati niko na gari na
Ni vizuri tumwambie ukweli, niambiwe aambiwe ukweli.
alafu hiyo mtoto wako wacha kumuita baby key, tutamuita kisonono. Wewe unanichezea.
Usite mtoto hivyo, hana makosa, mtoto hana makosa.
Ah, mtoto ako innocent.
No, no, no. Yako innocent kabisa, usizidi hapo wewe, gasia hii hata wewe.
Halo, ni amnijui.
Mtoto naye mtoto ako innocent.
No, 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 no. Hapo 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 gasia hii.
Unanisikianga motherfucking. Thank you. Sawa sawa, Kitego, nimesikia those nonsense. Mi sipembelezangi, wanatafutanga attention hawakuwa na sahii wanatafuta followers kwa TikTok.
Raf Muli ni Joffrey amekuwa. Let me clarify. Raf Muli ni Joffrey amekuangusha.
Najua mi ndio naweza mwambia kabisa, hawakuwa na class. Sahii wanatafuta attention. Sijui nini nini nini, motherfucking I'm the one
Acheni tuambieni ukweli, lakini acha tusikize watu wengine.
ukiendelea kutafuta attention I will do.
Jontes, huyu ni mtoto wenyu. Najua uko hapa wenu wa America wanataka kurepresent diaspora. Wa Manchester. Naona unaangushwa sana. Ongea yako ikutoke.
Sasa mwena mushemanio, mwena mushemanio.
Niko job, siwezi ongea, tulia Githaiga, niko job.
Kuna mshemanio?
Uko job. Eh? Tuti msema nilikuwa tunaongea nikasema Hana, kama ulinikasirikia juu ya hiyo, mimi I'm not apologetic.
Kuna mshema wanasema te adanyo bahari, tuna mushemanio gatitira na mushemanio.
Eni ne mũndũ wa nyũmba oca nĩ mũgĩkũyũ eni nĩ mũgĩthi nĩ mũgĩkũyũ wa nyũmba.
Manchester ako job, Geoffrey.
Nani amesema Manchester?
Ako job, haezi ongea. Lakini mimi Hana, me I tell you the truth.
Ah, mi sijasema Manchester, Manchester.
Enye iko kwa roho yangu, I'm very mad. I'm very
Wachana huyo John anipendangi, wacha aende afanye kazi na yeye.
niko na aibu mingi sana sana sana. Nimesikia umeniaibisha vibaya sana kweli. Hata si juu ya nini, mtoto si wangu, lea tu, lakini I feel the things that uliambiwa na huyu mzee, na hiyo si shida, mnaweza rudiana, hata mnaweza make peace, lakini ukaitikia ati mtoto wako aletwe huku ati ndio upewe pesa,
Unajua Githaiga, acha nikwambie kitu. Unajua this guy
apostiwe na adui yako, mama anakuchukia na unajua kabisa anakuchukia, akapost mtoto wako, ukaenda kujipendekeza kwa comment section. I know very well, me and you know you hate Gilo. And me and Samir and Gilo knows they hate you.
no, Githaiga,
They really know, and everybody knows that Gilo hates you. Hannah Benta ukaenda kujiandikisha comment section ndio tu Samir aone una simp at you are not having a problem with Gilo. Mtu anakutukananga, anakutukania mpaka wazazi just because you want something. Wewe uweko ni goma. Ah, hapo napo ulifanya makosa. Ah,
Githaiga, nisaidie mic niongee nitoke. Wacha niongee nitoke.
ongea judge. Nani anaongea?
Wacha nikwambie Githaiga, Hana ameprioritize mboka kushinda hata kukua mama.
Pesa.
Unaelewa? Na wacha nikwambie, unaona vile huyo mtoto ameanza kupelekwa huko kwa kina Samir na Gilo anampost. The next thing Samir anakuja live amekunywa, Papa Chuni atatuambia vile huyo mtoto si wake, sura mbaya vile amutaki, alizaliwa akiwa mzee.
Exactly.
Alafu ndio mtatuma pesa,
Exactly. Atamruka next time. Atasema venye mama yake anamuitisha pesa.
ndio mtatuma pesa. Eh, ameprioritize mboka kushinda kukuwa mama.
Pesa.
Nikuulize Githaiga, ukiangalia tabia za Samir, Samir anaweza kulelea mtoto? Akona tabia gani ya kuqualify kuwa baba kama sio mboro peke yake na makende? Wacha nikwambie Hana, unapeleka mtoto kubuliwa TikTok na Samir atamtukana na investors mtatoa pesa.
Bora inchi tatu.
Nimeongea imenitoka.
Thank you.
Naomba na akifungua live guys, tuende pale tumsupport kabisa,
Nipanue skrini niwaambie kitu moja. Hii kitu
tumpatie
Ndio huyo.
itanifurahisha.
support.
Angalia Samiri vile wameanza kunitumika wakikoni watu.
Hii namba ni ya Anapenta, amejirejesta na Samir, wakajita Geoffrey Kiambe. Best yangu akatuma 30,000 juzi. Hivyo ndio Anapenta na wakon. But mimi na nyamaza. Hii si 30,000 ilitumwa kwa hii namba. Angalia, Anapenta akasema ati hakuna mama yake emergency kwa hiyo hospitali. So Samiri alikuwa amemwambia vile wanafanya. They do this. Guys, mark my words. People, they will con about your name. These people ni wachawi kwenye rango. Mutalea watoto, mutalea mimba, mutalea, ona vile wanakoni watu. Mpaka mtu anasema yeye anachita. Hivyo hivyo. Alafu hii namba kama mnataka kujua, mnakumbuka ule msichana alikuja kwa online akasema ati ametumia Geoffrey wa Germany. The same dame. Angalia hapa vile alituma hiyo do. Mtasema guy, huyo mtu ni Anapenta na ni Anapenta ametumwa. Mtukiona mkidanganywa, endeleeni kudanganywa. Hivyo ndio watu wanakoni watu. Watu hayuko majuu because ya raha. Hivyo ndio nyumba za Kilimani zinalipwa, hivyo ndio watu wanakoniwa. My dear, wake up. Anapenda is a con woman. Alishika mimba juu ya sababu, anazaa juu ya sababu. Mark my words. Mnakumbuka ule demu mwenye alikuwa Gulf akisema ametumia sijui Samiri pesa? Anapenda amejerechesa manamba mingi Kenya. Snow White alituma pesa mpaka Snow White ule mwenye mnaona Marayoni. Snow White mpaka alikuwa ananiambia Geoffrey, tuma pesa kwa Anapenta. Natuma pesa. Anapenta alimkula mpaka akamfinish. Siku hizi Snow White anaingia kwa TikTok, hakuna mtu anamtumia
Mimi kwanza nikiongea Geoffrey, kuna kitu okay, vitu tunaongea mimi sielewi, lakini kuna kitu mimi nataka kuinsist hapo kwako. And I won't tell Hannah because I know she's here and she's listening. So many strong women walisimama na wewe when you decided to stand up for yourself and you decided to protect your life and your baby. They stood up with you, they feel embarrassed. Mi kuna msichana na sita kuambia na ni wa BOSSKHAN, ni wa kwa live ya BOSSKHAN, alisema when Hannah came to BOSSKHAN, I stood up with her and I really gifted her.
Moderator ni follow hivi.
I really supported her because I know what men can do to women. Hannah, that one did not do fair to them. Honestly, you have embarrassed them kabisa kabisa kabisa.
Moderator ni follow hapo kwa
They feel embarrassed kabisa. They said like, what? They stood with you simply because of one thing, Hannah. You decided to stand up like a lady and decided that, look here, I'm not letting a man disrespect me. Alikuja kaka kinembe yako hapa, tukaibika. And some people, marafiki wa BOSSKHAN, mi nasema hivyo juu because that is one person who reached out to me. Akaniambia, "Githaiga, do you know me? Have I ever gifted you?" Nikamwambia, "No, you have never gifted me and you're a very big gifter." Akasema, "I gifted Hannah every time because she decided to stand up for herself and her baby like any strong woman should do." Hannah, ni sawa kurudi kwa bwanako, na mimi sisemi kuwe single mother, sitaki hata kuwe single mother, ni sawa rudi kwa bwanako. But the fact that you decided not to protect your baby, with you come here. Hiyo nimemaliza. Ongeeni basi, pandisha watu ongee. Mimi nimemaliza mambo yangu sasa. Yangu nimeongea, imenitoka kwa roho. I really wanted to say that honestly. Nilikuwa nataka kuambia Hannah is my friend and Hannah knows me na namjua miaka mingi.
Githaiga, mimi wacha nikuambia, hata kama muongei, mimi nimeanza kujua huyu msichana kutoka kitambo ni con woman.
Yangu
Nimejua huyu msichana guys, moderator, wekeni ile tuko wakubwa wakubwa, kila mtu wekeni tu zile. Msikilize, wacha niwaambie, mi nimekujua kabisa huyu msichana hata kabisa alikuwa na con, anawapandishia fridge. Hii fridge inaweza pasuka mkipandisha upstairs. Hiyo nayo nishawaambia ukweli. Huyu msichana nilikuwa natumiwa pesa, namtumia pesa na Snow White. Nilikuwa natumiwa pesa, anatumiwa na wanawake wanaume. So nikaambia wanawake, kwani mnatumia msichana hivi? Hiyo siku hiyo mkinunuliana mafriji, sijui ati party day, sijui tunaenda kusurprise mtu. Hizo pesa zilikuwepo, ninazijua pale zilikuwa zinatoka. Unapo kama mama yako Tasha aliye na matiti moja, ako na kansa kwa
Mama, wewe mama yake atakuwa jitasa na alimzaa na wewe.
Hakumzaa, alimzaa na kamatiti kamoja kamesimama kama boro. So guys,
Geoffrey. Haya Geoffrey, wacha watu wengine waongee pia, wao tupatie maoni maoni.
sasa kwa nini ananitusi? Hebu ni nonsense. Mnataka kutukoni tukiona. Na wewe mzee unanichungulia hapo chini, usinichungulie. Mimi nilisema siendi Kenya because naweza enda kukamatwa. Siendi. Kazi yangu ni kuwabuli mpaka mjiue. Kila saa hii mtu achukue kamba na mwingine achukue madawa za kulevya. Mafizi.
Kwambie kulingana na ile matusi iko hapa hivi, ukidogo ya TikTok, mtu huwezi tamani kuleta newborn wako uwe kwa midomo za watu. Anabenta lion uko mbele, anabenta pesa uko mbele. Kwa saa hizi hakuna pesa umetenga kando wewe kama mama ukatengea mtoto wako ati bado TikTok mtoto kwa TikTok watu watamweka mtoto huyu mtoto Geoffrey, ngoja uone ikifika next week watu watakuwa wanatukana mtoto hapa kama wazazi wanatukanwa na wamekufa, ndio mtoto ataachwa. Watu watakuwa wanakanyaga huyo mtoto anabenta penda
Hapa hakuna kutoroka. Nilikwambia mkitoroka hapa, I will pull you guys mpaka mpande hapa. Msikilize, tuma guest hapa. Tuma guest hapa. Mnataka drama. Tuma hapa, hakuna kutoroka.
Hebu arudi hapa matuite Minuoi, wacha niite Minuoi haraka, turudi hapa.
Msikilize, tuma guest hapa. Hello. Tuma guest hapa usikilize haya maneno. Taki urafiki hivyo mnatuonea. Tuma guest. Hapa hakuna kucheza na watu. Tuma hapa guest.
Wanabembeleza Katumani, ndio maana anafanya ujinga.
Wasipotuma guest, watume wapaki hapa, wanyamaza. Bora sio wao wameongea, watume guest. Tuma guest hapa mpaka mkosane hiyo Nairobi, mumechoka. Nani anaweza niweka moderator? MC Chris, tuma guest hapa by fire by force. Tuma.
Weka Geoffrey moderator, I invite MC Chris.
MC Chris, huwezi tutoroka utuachie wakati ulikuwa hapa. Sasa hii umekuja una hakuna kututoroka, tulipoepo pamoja. Panda hapa, panda hapa, mkiletewa mafriji tulikuwepo. Sasa unapandisha watu wenye wajui vita, hawa ni akina Githaiga ni jaji.
Sasa unaniuliza nini mimi, Jeffrey?
Wewe panda hapo, tulia, sikuulize kitu, tulia hapo. Kwa nini unashuka?
Jaji Cinderella, unaniuliza nini?
Kushuka MC Chris unafaa kukaa
Sifai kushuka kwani niko kwa platform yako? Kwani hii platform ni yangu? Unaniuliza nini wewe? Mimi ni nani? Mimi ni Juni ama ni Hannah Benta ama ni huyo nani Mukisi? Niko hapa, niko kwa Githaiga, siko kwa platform yako. Don't tell me what to do. I don't rely on anybody. Nchieni.
Na uturie
Nikae hapa nitulie ni mamangu.
Tu.
Tusizoeane.
So sorry kwa hiyo kitu, najua huyo na hela,
Venye tumeheshimiana tuheshimiane hivyo. I'm here for a good purpose hata mimi.
but mimi sijakudharau, si unajua,
Chris, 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 Chris.
Venye tumeheshimiana tuheshimiane hivyo manzee.
but mimi nimekuchokora tu.
Ngoja Chris, ngoja kidogo Geoffrey. Chris, Chris,
Geoffrey mkweli.
Chris niko nakwambia kama unabishana na Cinderella ujue Cinderella ashaikufa akafufuka. Wewe koma.
Kuna kitu inanitisha, nishazaliwa.
Kwani mimi ni nini nanitisha TikTok?
Nishazaliwa, nishazikwa.
Mimi kuna power gani mpaka
Hakuna mtu anaweza nitisha TikTok. Mimi sijai kufa.
Kuna kitu inanitisha.
Wewe ulikufa, salimia waliokufa. Wanakaaga aje?
Wacha nikwambie kitu moja, hakuna kitu inaweza nitisha tu unanicharaza na MC Chris.
Na ndio nakuambia hata wewe hakuna kitu ambao unaweza sema kuhusu
Mambo ni, ni ukae hapo juu
Cinderella hapana,
mimi.
ala,
MC ako na heshima zake by the way.
There is nothing you can do about me.
bado uko hapo juu, bado uko hapo juu ukiongea.
No, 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 no.
Ungekuwa na maisha ungekuwa umefika.
Msikilize, wacha nikwambie, wewe uko na heshima zako.
Ebu kwanza ushuke hapo chini ndio ujue there's nothing you can do about me, Judge Cinderella.
Wacha nikwambie, by the way, wacha nikae niwaambie.
Kidogo tu Joy Free, kidogo tu Joy Free. Unless she has a problem with me, there is nothing she can do about me and there is nothing you can do about her. We don't share anything. We don't share anything at all. So wacha kuniingiza kwa stori za wenyewe. Wacha kwanza nipandishe Judge Cinderella saa hizi.
Inabidi
Msikilize, nisikilize kidogo kidogo because lazima nisikilize kabla hujapanisa because nani anakuja na pressure.
Inabidi atulie. Unajua kwa majuu.
Mi guys, na respect huyo msikilizi hata kama sioi mumit. Ni ila tu akinitoroka wakati saile naongea inaniuma.
Ah, ni venye nilikuwa busy Joy Free. Napanda nikishuka nilikuwa busy.
Amsikilizi, unajua kabisa wakati mi uko na mabaya mimi nakuanga saidi yako, wakati uko na mazuri nakuanga saidi yako.
I know.
Usinigeuka wakati wa niweke. But it's okay. By the way, I respect you. Keep it up. Liwe liwalo, watu waongee kila kitu mtu.
Respect you, my brother.
But kitu ingine, I respect you. Kuna pali na kurespect sitawahi kuambia mpaka siku tutakuwa na close, nitakwambia heshima yako chini ya maji. Sometimes huna hata wewe heshima ingine. Kuna sometimes heshima yako najua nimeiweka private, nothing else. Guys, nitoeni kwa big screen. Nani huwa ananiweka vitu kaa hizi? Niweka tu ka small screen, watu wasikuje kunichukua screenshots.
Kidogo tu. Wacha nipandishe Cinderella.
Acha nikae hivyo because sasa wananipanua panua, sio poa.
Hapo mwiti yuko kwa guest.
Yeah, guys, wacha niwaambie, but huyo msichana by the way, kitu anafanya sio poa and is making not good things.
Unajua siku hizi tunasema aje Joyfrey? Sisi ndio kirufi. Kirufi.
Sisi najiita kirufi tena, sio kirubi
Kirufi. Sisi ndio kirufi. Unasikia kirufi?
hapo sasa.
Getugatu.
Alafu amsikilizi because unasimamanga na watu, that's why huwezi teseka.
Kirufi. Sisi ndio kirufi.
Umejua kabisa nikipata liwe liwalo eli nikikuona ukilia na naweza kupea hata kama mimi niko na shida.
Unajua? Ah, hiyo ni yetu.
Sijawahi kuelewa kwa nini Mungu anakupenda hivyo. Labda kuna sababu. Kwa nini mtu wa family yetu hajawahi pendwa vile unapendwa?
Hiyo ni yetu.
I don't know.
Bro, hiyo ni yetu. Tulia, hiyo ni yetu.
Yeah. Kuna sababu, kuna something. Ni kama we ni kama kwetu, mi kwetu tuko watoto sita, but I'm the only person mwenye naweza ingia online nitumiwe pesa.
Wacha nipandishe baby Cinderella, mkufi aliyefufuka.
Huyo alienda Uganda akatoma na kamunaijira kafupi kafupi.
Eh, wewe MC Chris, mimi ndio mkufi. Wewe ni kirufi, mimi ni mkufi. Tutakaa tukipendana.
Haina shida.
Ala,
Hatuwezi pigana na wewe.
kana my bro.
Nilikuwa natumia powers zangu.
But wacha niwaambie, Msikilizi ametetea hao watu wote kabisa, hata kama wako mamboka.
Inakubalika.
Ai, but they are not good Cinderella, hata kama mnaona. Ai, hapana. Hao wasichana wa vijana wanaenda hata MC.
Sio poa.
No, mimi sikuwa Githaiga, sikuwa natetea decision ya nani ya Hannah. Nilikuwa naambia Githaiga ameongea, tunaweza ongelesha Hannah behind the tent bila hata kumbully more. Juu hata sisi wengine si lazima tufungue live tumuaddress. Like everybody ako na right yake ya kuongea.
NM alikuwa kwa hiyo party.
Kila mtu ako na right yake ya kuongea.
Lakini MC Chris, tuongee tu kwa ukweli MC Chris.
Na
Msikilizi ameisha.
Unaona aka katoto kahana ni kamalaika, unaelewa? Next week nikisikia kanatukanwa, mimi sitasikia vizuri kwa sababu karakta ya huyo mtu sio poa, unaelewa?
Hata mimi siwezi kubali.
Amefika kwa mama, amefika kwa mwanamke mwenyewe.
Wewe Githaiga kuja hapo, huwezi tuletea machai zako alafu tugeuke.
Eh? Hapa tutaona maneno next week.
Songa hapa. Wewe Githaiga wa makuku, sio siku hizi sio Githaiga wa machai.
Geoffrey, na uambie warudishe pesa zetu zako 30,000 na zetu 26.
Mi yangu hawanirudishia, wananigeukanga yangu
Haya, Feli ongea.
Wanakugeuka nini? Hawatakugeuka, pesa yetu watarudisha.
hawawezi sitaki
Feli ongea.
No, Chris, it's just that I'm shocked kusikia she's part and parcel of hiyo kukon watu, and when we talked about it, everybody aligo against sisi until ika happen with Joffrey. Juu mimi doi kitumwa, mi nilikuwa najua natumia Joffrey, na Joffrey akanipigia na nikamtumia evidence, tukaongea na Joffrey, nikamtumia hizo message zote plus hizo namba, akaniambia the same number yenye nilituma do ndio the same number ilipigia beshte yake pia wakatuma 30,000.
Wakamkoni.
Exactly. So what happens with all that money that watu wamekuwa wakitishwa all in the name of ni Joffrey?
Alafu nani huyo beste yenu mnamtetea ye, kumbe yeye ndiye anakoni.
Please ngoja nianze swali. Feli, Feli,
Yes, Raf, niambie Raf.
wakati mlikuwa mnachanga
Hakuna kuchanga, tulikuwa tunachanga.
Sio kuchanga, ilikuwa kuchanga umbwa.
Can you ask the story behind it? Don't say tulikuwa tunachanga.
Na ulikuwa nauliza sasa, ulikuwa unatuma pesa ya nini? Tunataka tujue, watu wengi hawajui ni nini.
Pesa mimi niliambiwa ninatumia Joffrey comedian amtopapie credit in dollars ndio anitumie pesa nimsaidie kulipia watu wenye tulikuwa tunalipia school fees and then I continue buying lunch for people.
Okay.
Okay?
Okay.
Juu nilituma nikiwa nimetumia watu 19, nikamwambia pesa imebaki haitoshi kutumia hawa wengine.
Yes.
So mi mpaka kutumia Joffrey hiyo namba, Joffrey was shocked cause the same number mimi niko nayo ndio same number Joffrey anasema ilikon watu wake.
Alafu mi kitu nashindwa kabisa, watu mnanitexting, si mnajua namba yangu 072048, si nawatumianga pesa na hiyo namba
Feli, hiyo namba ilikuwa inakuandikia hivyo ni confirmed, ukituma M-Pesa inasema Hannah Benta.
Hiyo namba inasoma Joffrey.
inasoma yeye kitu nimeonyesha Geoffrey sijui something okay.
Joffrey has all those messages. I sent them to him. He has all those messages.
Niliwaonyesha guys.
Joffrey, ngoja. Unajua Joffrey umeoneshana hapa hivi but watu wengi hatujaelewa. Kama unaweza tu explainia vizuri tu tena please.
Okay, wacha niwaexplainie, wacha niwaonyeshe hapa, wacha nifungue hii. Sasa huyu mtu ukituma M-Pesa inakuja Geoffrey, sijui Geoffrey, ngoja dakika moja. Mi naitwa Geoffrey, but hapa ukituma pesa inaenda sijui Geoffrey something na
Inaleta Geoffrey Mongare Okiembe.
Okiembe.
Hii story ya kukoni inatoka wapi na sisi?
Tu.
Sasa sielewi kabisa.
Ongojea wewe Githaiga dakika moja, ina shida, it's normal. Ah. Ongojea.
Sielewi kabisa.
Wewe uelewi because hii kitu inani cost. Unaona hii jina inakuja Geoffrey Okiembe na mimi ni Geoffrey ya kitu ingine.
Okay.
Unaona best yangu akatuma 30,000. Alafu ukiangalia hii namba imeishia 37.
Nurama koni.
Alafu ukikuja hapa huyu mtu akamwambia ako na mamake hospitali sijui, unaona, akatuma namba ingine.
Nurama koni ngiri.
Alafu huyu mtu hospitali ndio hii akatuma picha,
Okay.
anasema mamake ako mgonjwa. Mi sijawahi gonjekewa, wazazi wangu wako na pesa hata kuniliko.
Nikuuliza hivi, unaingilia wapi kwa hii story? Because you can also kwa sababu tuna
Okay, mi sijui nini endelea Raf Daddy. Mi hiyo mambo ya koniwa eh. Mimi siko, mimi nilikuwa na address whatever was happening.
yeah, yes, tunasema tusikuwe tunaingiza watu, tusikuwe tunaingizia watu juu ati kwa sababu tu, leo
Sasa kitu naweza ongea hapa, wewe kitu
Yeah, mi sijui nini hiyo inaendelea hiyo.
anaongea ukweli tumsingizie vitu. No.
Wewe sikiliza, I think hamuelewi. Unaona watu wanawachallenge hapa hivyo Sovita ndio wanaendelea kuibia watu because hii namba tukiongea hivi ilitumwa Samiri, si ndiye alikutumia Feli?
Nikujitaka.
Eh, hiyo namba nilitumiwa na Samir. Wenye wanasema ni Hana, sio Hana, ni Samir.
Samiri ndiye alitumia Feli. Ndio maana solution nawaambia anapenda, wameshikana, kuna vile wanatufanya. Ai,
Oh. So mnasema mlikoniwa na Samir alafu inakuwa saa Hana anashikana na bwanake.
nonsense. Ana ameshikana, ana pesa, pesa zinaingia kwa Anapenta.
Ya, si Hana, wenye wanaandika Hana sio Hana.
Ni bwana. Okay, hiyo sijui hiyo.
Si Hana.
I don't have an idea.
Hii pesa inaenda hivyo, hawatanikoma ukiona.
Sasa tusikosi hizo, mi sijui nini tunakesia hiyo.
Feli, wewe ndio the same person ulikuwa unaniambia ulikuwa PA wa Samir ama?
Alikuwa
Yeah, na hiyo namba mimi alinitumia cause I sent the three numbers to Joffrey.
Pale kwa Abdul.
PA wa Samir.
Hizo namba zote tatu, cause
Samir ako na PA.
Eh, ni pia Samir huyu.
hii ya kwanza
Ah.
Aliniambia hivyo pale kwa Abdul, juu ilikuwa kesi kubwa.
nilikuwa pia wake Githaiga kila Samuel tumia. Sasa Raf, hiyo namba mimi
Wale PA ate?
Arĩ pia ĩno kesi rĩ nĩ njũĩ
ndiye
ama mimi ndio
wega.
Githaiga ndikwenda ngoma.
watu wananikoni.
Githaiga ndikwenda ngoma.
Githaiga rĩ, ona ũyũ rĩ, akorwo aga e Jordan, aga e Qatar, aga Dubai,
Githaiga, nikutumie tangu nikutumie do.
Ya ndio au ndiki ndikaria.
onake nĩ mũici, no mũici
Nikutumia do
So
onake.
inakujaga jina kama hiyo.
Asha, Raf
Onake no baby mama,
Lakini hapana, si mambo ya giridati, mimi hapo sitaki hiyo
ndukagerie kunjĩta mũici ngũkwarũka ndũgwĩtĩkia.
no baby
Geoffrey.
MC nikutumia do zinakuja Geoffrey Munyababa
mama, ona Feri no baby mama.
Hapo mambo ya hiyo pesa ya
Wow.
koni.
koniwa na watu wako na pesa ndio wanatumanga, hiyo nayo ikuwe tu kweli. Watu wako na dondo wanatumanga. Kama mtu hana kitu ama ako na mashida mingi hawezi tuma pesa yake kwa kweli.
Ati kwa nini nawasaidia hivi halafu mnanikoni?
Ah, si ni wa Amerika.
Eh.
Mtu wa Amerika na kukona we. Watu hiyo mambo ya mapie hiyo ya kuchaga yenyewe mimi siwezi ingilia juu hata sijui tulikuwa tunachanga nini.
Mi sinanga bie.
Lakini mi yangu nilisema sidadi no kojitaga hena modo jetire ngwendaga kwaria because me I've said what I've said.
Jina yangu saizi kutoka leo ni Geoffrey Nyababa Anyumu, mkikoniwa mimi si
Atĩrĩrĩ,
I don't want to behind the tent.
Githaiga rĩ, Githaiga witũ,
I know Hana atanikasirikia hii mwaka yote from today I know her atanikasirikia mwaka mzima, but I had to tell her the truth.
Githaiga witũ, Githaiga witũ.
It is us wenye tunapigangwa, ni sisi tunamteteanga, ni sisi tunatukanangwa. And she's my sister. And I want to categorically tell her, Hannah Benta Waithira, I don't hate you. But somehow I think you should fugua elio. You should be a little bit better and wiser.
Githaiga lazima uchukie huyu mwanamke, huyu mwanamke ni kanyoka kadogo.
Wiser. Ah, mi simchuki, sijui kama hiyo Geoffrey, unajua siwezi mchukia hivyo ati tunamchukia, lakini lazima
Usipomweka muchukie mpaka ajiue.
afugue elio because wacha nikwambie Zadadi, and let me put my case honestly. Zidadi, this woman comes here, TikTok has so many single women.
Yes. Yes.
They support Hannah, they love Hannah, they have always been with her because of her resilience.
Yes.
And that's why I felt so bad that people who support you, ukikanyagwa, ukianikwa, ukitukanwa like them, because they have also gone through that. Like a lady, I don't want to mention that lady here, but I know most of you know her by now. That lady alipitia mambo mingi sana kwa ma relationship zake, and that's fine. Lakini akasema, Githaiga, like a lady, I know what it is for a man to make you pregnant, leave you, and abuse you and take advantage of you like a fool. I feel so bad that the person justifying that nonsense is Hannah today. At today, but hapa tukisupport Hannah, the people who for the best friend, wacha niwaambie ukweli, Hannah does not speak with her best friends. Our TikTok wote walimtoka. They are not friends with anyone because of one thing, because Hannah has exposed them. Anakaa wanamtetea, anaenda na huyo mkisi wake, mkisi wake anapatiwa udaku, anakuja kuita marafiki wa Hannah malaya huku, simply because Hannah spoke behind their back to the husband. Hannah anapata mimba, tunamsupport, tunasema Hannah, if you kama unatuhitaji tutasimama na wewe, you are a strong lady, be strong. Kesho kutwa anakuja anatuambia ati Githaiga, mimi I choose my peace, I have chosen the husband of my kid, the father of my kid. Namwambia sawa, leni mtoto wenyu, but protect your baby, akuwe private. Hannah comes because she's weak, anaambiwa na bwana, ukitaka ni kusupport, usupport bibi yangu. Bibi yangu atapost mtoto wetu, ukuje ucomment, naye mjinga anaenda na comment. Ninagombanisha Hannah, namwambia it is wrong for that lady to post your kid because that lady does not respect you as the mother of that kid. Anakutukananga kila siku. Hannah anapigia bwana, namwambia captain, watu wa TikTok wananiingilia kwa sababu ya huyo anaitwa Giro ama Girudi. Huyo Girudi anapost mtoto. Captain anasema okay, nitamwambia. Captain online anasema Gil, go post again. What I do? It is very embarrassing. It is very shameful. And a person who can do that to you can do anything. Chris, uko hapa na najua umenijamia. Chris, mtu akikuja hapa akuite wewe ni mtoto wa malaya. Mtu akikuja hapa na uko na sister, maybe una sister, uko na sister.
Mamangu atusiwe malaya alafu ni
Mtu akikuja hapa aambie sister yako, wewe uko na mimba yangu na ukufe ukizaa huyo mtoto wangu, alafu kesho unakuja kusema ati huyu mtoto wangu Nitamrudisha kwa ati baba anambaia Pampers. Na alisema ukufe ukimzaa, amtaki. Na kuna mtu amesema hapa vizuri, anaitwa Cinderella. Amesema, mark my words and I want to agree with you. Samir will be the first person to embarrass Hannah's baby in this platform. Yeye ndo atakuja kumwaibisha. Hannah, now it is not about you anymore. It's not about you alone. Wewe peke yako sawa. Wewe ambaye uko na kisonono, wewe letewa kumwa, tufanyiwe mambo yote, but you should be wise to know that now you have a baby and your baby should never again be used against you. Na next time we all know who Samir is. Aleta kinembe yako hapa, aleta mama yako malaya. We have seen that man, that man will come here atadeny huyo mtoto.
Ana tofauti na wasawa kula mama. Ana wanatafuta kura.
Geoffrey, wacha wacha wacha, hiyo ya kuibiwa, honestly mimi hiyo ya kuchanga nayo sijui, lakini for sure Samir will come here, he will embarrass Hannah's baby. Hannah will cry at us. Hannah atatulilia, we will feel it. But Hannah, again, can you learn please? And I told you last time, and I know that's what's making you mad. I told you, learn to choose your baby even above your own peace. Love to choose your baby because your baby will be embarrassed by this man. This man has no shame. He embarrassed your mother here. He embarrassed your family here. Your friends akina Trisha hawa, akina Seri hawa, ni venye wakuambi, but why are they all avoiding? Because he embarrassed them. He embarrassed them. Nani anaangusha watu? Ni Geoffrey. Okay. Ni Geoffrey ameangusha watu wote, sawa. Okay. I'm telling you, I'm really telling you. Hannah, this man embarrassed your mom. Hannah, these people love you. They support you every day. Hannah, ndũngĩhota, ndũngĩremwo kũrera ciana ciaku. Na tuongee ukweli, wazazi wengine wametulea na mashida mingi sana. Hannah, I know what you're doing. You are securing the Kilimani status. You want to secure the Kileleshwa status. That one cannot stay forever. Unadhani Samira atalipa hiyo nyumba for 18 years? No. But as a woman, can you learn? Look here, I'm no longer a girl, I'm a mother. A mother does not care. Hata akiwacha, kwani hawa mabibi wa kina nani waachagi watu wakarago hakuacha ng'ombe na five bedroom. They live for their kids. Hannah, choose your baby please. Because I told you, bibi yako akiletwa, mtoto wako akiletwa huku utaibika. Ukaniambia Githaiga, it will never be drama. Look at it today. People are discussing your child. The same child who came and told us si wa Samir, ni wa Mtaita, sijui ni wa nani. That's fine. That's you are the mother and I don't even want to enter there. But Hannah, for the respect of your mother, hata bila kuheshimu mama yako, heshimu watoto wengine wenye amezaa. It is very embarrassing for your brothers and your sisters. Mama yao anatukanwa huku na wewe uko hapa ukiinsist unatetea huyo mwanaume ati atanitumia za Pampers. Hannah, umeshindwa kutuma za Pampers. Ah, wanawake wanakugiftingi akina Yesha. You think they are stupid? You think they are stupid? You think they are mad? So you think that, acha kutuaibisha Hannah, please. Hannah, na sijakataa wewe mtoto alilelewa na Samir. Samir, me I have no problem with you. Baba, if you are the father of the kid, you are the father of the kid. There is nothing you can do about it and there is no problem about it, by the way. But also you, Samir, na nitakwambia, you have now a baby. Please protect your baby. Mambo yako na Hannah mkianika huku, mkianika venye mnatumbananga, venye mnaendanga threesome nini nini, you have a baby now. You have a baby. A baby wa Hannah hafai kuwa hii topic, hata hangefai kukua hii topic. Hannah, don't come justifying ati oh, we have to co-parent. Most of you are co-parenting. They are co-parenting with respect, and where a man does not respect you, leave. And we all know Samir. Samir will come here, embarrass you, embarrass your mother, embarrass your baby. Atamruka hapa, si tunamjua. Sasa ndo alituletea kinembe yako hapa, ukalia kama mtoto, ukatoa bubbles kwa mapua. Do you remember? Can I repeat the words because they hurt me so much? Samir, Samir, what have I not done to me? Samir, what have you not done to me, Samir? Samir, you have abused my mother. Samir, you have abused me. Samir, what have you not done to me? Sasa uko na mtoto. It is about your baby now. We don't care. Hizo machozi zilitungisha box. Never again. Wacha upuzi. Niko kuira hata brother yako. Na najua kabisa hautaniongelesha. I know. Hata I know by now you have blocked me. But Hannah, don't be stupid. Don't be stupid. Protect your baby. Protect your baby, Hannah. Protect your baby, Hannah.
Usiitikie mtoto wako akuje kuaibishwa huku. Aingire wewe ona ndingiraugire riu itarora. Hiyo madharau yote alikufanyia ukiwa na mimba, akaongea yote, kila mtu kesho ataanza kuzireplay venye aliruka hiyo mimba, venye alisema wewe huwezi zalia mtu mwingine ni yeye, venye alisema wewe na mama yako mnapenda pesa. You look at that. Zote zitakuwa sa I will go and check because I feel like Samir was right. I even did not know he is the father. But again, even if he was the father, that's your problem. The mother is the one who knows. That's fine, babe. Kairitu, tafadhali, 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 protect your baby. Ah, wacha upusi. Na wacha ujinga.
Gari umeleta kumi.
Na mimi sitaki na comment section. Musipatie Hannah amani mukimu baby mukimu nini kumpaka ile. Ni beshte yetu, ni wetu na ndemwendete fio, but please, especially ladies, tell them and make Hannah strong because Hannah has a very low self-esteem ya kutaka kuprovia watu, you know, I'm living better, I have a better car, you know, parking. Unajua hizo arguments za mtu mjinga. Parking, you know the parking, the Hannah, Hannah, Your baby now comes first. Ona ukikakoma mutaro, never compromise. Never compromise your kid. Na ndirakwira ũguo, mimi ni shoga 101% and they know I have a kid. And there is something I cannot compromise.
Githaiga, Githaiga,
My kid, I cannot compromise that.
Githaiga, Githaiga.
Don't compromise wewe, wacha upuzi.
The kid will grow akijua mama yangu alitukanwa. One thing ukai kujua hivyo juu wanawake ni tofauti, na watakuwa hapa, ajua amezaliwa hapa na pia the grandmom amekuwa disrespected.
Kesho yangu aliitwa malaya.
Mimi Githaiga nakuambia hivi, na it's not about me. Mimi the moment niliambiwa na mtu ambaye tumefunga ndoa, "Go and f your mom," nililala jela mwaka mzima because I don't play with my mom. Hiyo word peke yake.
And it's fine. And she should, and even if what me za daddy, saki itoke like we are trying to tell Hannah to respect the husband.
Yes. Yes. No. I'm telling Anna.
That's fine.
Yes. No.
He's the father of the kid, by the way.
Yes. And we don't have problem.
That's fine. He's the father of the kid.
The problem is
He should know how the kid is handled online.
yes, online. That's what I'm telling.
Patie hata patie Samir mtoto hata akitaka kwenda ale huko America. That's fine.
Yes.
Me have no problem. Lakini usiitikie mtoto wako adiskasiwe hivi.
Ni kweli.
Hivyo ndo nilimwambia don't accept this to happen. If the husband is the father is Samir, that there is nothing we can do about it, and that's fine.
Nothing.
And there is no problem. I know Hannah loves Samir. Me that one I know for a fact. Me najua Hannah.
Yeah.
I know Hannah loves Samir. And the person who is marrying Hannah, I'm sorry to say this. Nijui Hannah loves Samir. That's a fact.
Now I'll tell you something that will be surprised.
But afai kukubali mtoto yake ako hapa TikTok akiongelelewa hivi.
Let me tell you something.
Siware huko kando, aprotect mtoto.
Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie Githaiga. Githaiga atakupinga hapo. Hapo kwa love toa. Kitu iko hapa, yes.
Oh,
Kitu iko hapo, ngoja nikwambie kitu.
anataka ile Amerika. Ile mashida.
Kitu wanaona ni America.
Ni Amerika yeye. Hiyo anataka.
Not there's no love there. Na Anna can get
Alafu nikamwambia juzi juzi nilimtumia baada ya kitu, Samira akisema ati hiyo mbiliki mwanadhani mimi nitamuoa, ajue nishafunga hiyo chapter, nishaoa.
yes.
Hadi Samir mwenyewe anajua. He knows. He knows for a fact. And he embarrasses her. Anamwaibisha mbele ya kila mtu. Anadhani tuende naye America, tuendi naye, and it is fine hata akienda America. Me, I would love that. I love anything good for my sister. Lakini hiyo ujinga Hannah unafanya hadi una expose mtoto, hiyo nayo tutakwambia ukweli. Mimi na mimi ni shoga na nilikuwa najua ukisema utanitukana ulikuwa unataka kuniita shoga. Babe, mimi ni shoga na mimi ni mzazi kukuliko. I have an experience of a father than you have experience of a mother. Hujanyonyesha miezi 3.
Ni kweli.
Hujanyonyesha twaku tuothe, haujanyonyesha miezi 4, hajanyonyesha ajui. Me have taken care. Anaenda shule. Nikiwe rajira. Hana. Nothing compares to our kids. Please. Please, na si kwa ubaya, na mimi nakupenda tu. Si kwa ubaya. And I love you, my sister, and you know it. And I stand with you because I love you. Na singekwambia behind the tent because imekuwa ikiniuma. And I wanted to tell you this, Hannah, for your kid, please. Usitikie anapostiwa huku. This Gilo lady, na sina shida na yeye, okay, ameolewa. But this Gilo lady ndio anakujanga hapa anakutukana. Anakuambia unaendesha sijui kagari kadogo, babake anaendesha gari kubwa, alafu yeye anakuja kupostia mtoto na unaenda una comment hapa hadi una repost tuone.
Lakini we Githaiga, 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 Githaiga ni kama umezeeka kwa sababu gani? Ukumbuke hata siku ya wedding the same same Anna akatuletea story ya kwamba ameanikwa.
You know?
Eh, hadi akalia.
Yeah, siku ya wedding ya Samira Gilo.
Because hapo ndo namwambia Hannah, your love for money is exposing you because that time was drama.
Yes, the same.
You are mad.
Yani mimi nikasema hapa nikasema hii, yes, siku ya wedding.
Mkatuletea drama tumeanikwa, hatukuwa iona kinembe. Hadi Samira akauliza mimi nafanya harusi nimeanika nani? Me that one that day, that was the first day nikaona Hannah ako na ujinga because I knew Hannah hajaanikwa, but they did that because alikuwa anasikia vibaya.
Yes. Haki tunateteaga Hannah, lakini guys, let us be fair. Oh yes.
Githaiga, wacha nikwambie,
And I was wondering why are you doing that, Hannah? Kama ameoa siwache waoe.
Wakati wa wedding day.
wacha nikwambie, ndio ujue unapigia mbuzi gitaa.
Sipigii buzi gita, mimi nakunywa chai. Tea nayo tutakunywa tu. Adinywe hata mkundu tutakunywa tu chai. Ah, mi hapo napo siko. Hapo siko, mi chai lazima nitakunywa. Hakuna buzi napigia gita. I am all accepted. Wa mahikanie sawa.
Kwa mtupandishe huko huko tu juu tutasupport venye kunatakikana.
Akifungua hivyo hivyo nakuja hapo hapo.
Hivyo hivyo.
Naambia watu wake hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sijali. Sijali, nitawaambia hivyo hivyo.
Yaani wakifungua live, Githaiga, wacha nikwambie kitu Githaiga.
Hivyo hivyo na roho yote. Mimi I know a friend of Hannah amekasirika kabisa kabisa.
Wacha nikwambie kitu.
Ameniambia Githaiga, what stupid woman is this?
Githaiga, mimi kutoka nijue ule msomo wa Kikuyu menyera shaku. Eh? Yaani wakipanda pale juu
Sitaka kumenya shiaku, menya shiaku.
menyera shaku na menyera shakwa. Yaani wakifungua live kule ile kusimpu tasimpu huko nikisema you are the best, that is the best decision. Haki ya Mungu mpaka wamalizane. Thank you.
Hata ikuwe tu the best decision. Unajua mtu kupata mtu kuwa na baba yake anaweza itikia.
But ukweli uko.
Hannah aliniambia Githaiga, I grew up as we do not have a father. We want a father for my kid. That's fine. Look at the father for the kid. Nonsense. Look at the father for the kid.
Hata afadhali kwa sababu
The father is dakuaring here than a woman. The father is here anikaring the mother with the kinembe. Ati, baby more. The father is here anika.
Huyu Fulu ni nani?
Mimi saizi nikiambiwa babangu alikuwa anaanika mama yangu TikTok na kinembe yake, nitasikia aibu inatoshana aje?
Githaiga. Githaiga, huyu Fulu ni nani?
Furufuru ni msichana mwingine anatakaga kuraba Hannah Benta.
Anatetewa sana hapa comment section, supandishe.
Ni venye alitukana Samir juu ya Hannah. We have been embarrassed by the way.
Oh.
So anataka apande.
Oh, okay.
Wacha, nataka kupandisha huyu akuje. Mafra akuje hapo tupe maoni yako.
Mpandishe Fulu tumsikie, watu wametetea sana.
Napenda Mafra. Wacha nipandishe watu kadhaa hapa. Guys, kujeni muoge. Ukai mwali. Jana nalida uma. Hata mimi nataka kutoka. Nikitoka nikuwe.
Gari.
Lakini mimi nishafungua roho yangu.
Kamwira Kamwira unini ere.
Hannah amenisikiza, mimi hapo siko. Yangu nayo nimefungua yote ikatoka.
Githaiga. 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 Kamwira unini ere. Nikio ta twetera baadhi ona.
Wewe acha birthday usiniulize juu nitawakanyaga saa hizi nitaanza na birthday.
Wewe
Ah, wachana mambo ya birthday. Wachana mambo ya birthday nataka
ture baretana na.
Wacha wamama waongee wewe Sadati.
kucomment about
Nyinyi ndio watu wa Amerika mnakuja huku mnapea wasichana mimba mkiwaambia mtawapeleka Amerika.
nataka ya
Wewe nyamaza birthday. Kimya usiguse hapo.
nataka mambo ya birthday ni gani?
Ayo acha Mafla kwa Amerika
Sasa
Usiguse hapo.
acha ongee.
aya, mimi Kenya nataka kusema
Yes.
Samir ni baba ya mtoto wa Hannah na ni mzuri Githaiga.
Yes. Yes.
Hannah kama anataka Samir akuwe karibu na mtoto wake, sioni ubaya yeyote
Yes. Ukweli.
eh?
Ukweli.
Gilo lazima ajue, na alikuwa anajua Samir ako na mtoto na si mitoto moja, hata ule mwingine ako ni mtoto, akaye akijua au ni watoto wa Samir.
Eh. Eh. Yes.
Sasa kenye Gilo afanye
Yaani umesikia hapo ana mitoto, hata si watoto.
Ah, Zidadi, wacha kusimamisha wamama wakiongea.
Big Ah, Rafael
Haya sawa mitoto.
Wacha amalize kuongea.
amesafuta sisa, amesafuta sisa. Sasa Gilo, kaa ukijua.